Hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya Director Designs na naitwa Director IMAX, na kwenye video yetu ya leo tumekuja kuonesha jinsi ya kupiga beats mbalimbali kwa kutumia FL Studio. Lakini kwa leo tutaenda kutengeneza beat miondoko ya Zouk. So beat miondoko ya Zouk nadhani wengi wanaweza wakawa wanafahamu kwa sababu kuna watu ambao tayari kuna channel zao wameshaposti tutorial kama hizo. So kwa mimi leo nitaenda kuonyesha tu jinsi ya kupiga miondoko kama hiyo. So tunavyoanza, kwanza naanza, nataka ujue kitu unachokihitaji. Tempo za Zouk kwa sasa zinaanzia 90. Mara nyingi kuna zingine zinapigwa mpaka kwa 80, lakini 80 uongo sana. Mara nyingi 90, 95, 97, hapa inakuwa imechange kidogo kwenye snare mpaka 100. Kwa hiyo kwa mimi leo nitasikiza tempo ninayotaka kupiga. Okay, mimi nahisi nitaenda na tempo ya 90. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni uchaguzi wa sample packs ambazo mimi mara nyingi wanatumia za huyu mshikaji anaitwa Jebu. Unaweza ukamcheki YouTube tena, na yeye pia ni YouTuber mzuri sana, anapiga beat vizuri, lakini sijui yeye ni wa wapi. I think nitachukua hii, nita drop there, alafu nitachukua snare. Snare yangu nitachukua lim. Yes. Then nitakuja nitachukua nitaenda kwenye percussions, then nitachukua, ngoja tuone hiyo. Then okay, ngoja niishie kuchukua hivyo vitu vichache ambavyo vinaweza vikanipatia drum yangu nataka kupiga nini. So nitaanza na kiki. Kiki huwa ina miondoko, tunapiga na ni step 4. Kwa nitakuja kwanza hapa, nitachagua hapa, nitaclick hapo, nitaclick hapo, nitaclick na hapo, then nitapiga step 4. Kwa kiki itakuwa inapiga hivi. Okay, so baada ya hapo kwanza nitaidrag hapa, then nitaweka hivi. Yes. Then baada ya hapo nitapiga snare sasa. Kwa sasa snare ya Zouk tutapiga snare yetu, tutapiga mfano hivi hivi. Kwa tutapiga kitu kama hiko. So tutazima hii. Umesikia hiyo snare? So nita click hapa, then nitafuta hiki, nita mark hapo, nitabonyeza una mark kwa kushika control, then una drag mpaka huku, then control B kuduplicate mpaka hapo, then control tena una mark, control B, control B, control B. So inakuwa imejipaste sehemu zote kwa hivyo. So itakuwa inapiga hivi. So after that nitaenda nitapiga hiki kikonga. Tutu, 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 tutu. Sasa nimeshasikia ninachotaka kukipiga ni kipi, kwa nitaenda kuchange konga. Yes, kitu kama hicho. Tutu, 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 Kwa hiyo tutakuwa tunapiga, tunatoka hii, tunapiga hapa, then nitapiga tena hapa, then nitapiga na hapa. I think I'm done. So after that tutakuwa na, so after that, baada ya kupiga hicho kupiga drums, nitatengeneza pattern nyingine ambayo hii pattern nitaiita chords. Chords na vinanda humu humu tutaweka. So after that piga okay, nitaileta hapo. So humu nitapiga sasa vinanda vyangu. Kwa kinanda changu cha kwanza nitaanza kukiweka, nitaingiza, huwa napenda kutumia EV Grand Piano. Pia unaweza ukatumia hii hapa nini inaitwa FL Keys, plugin ya FL kabisa, kila mtu anayo. So nitaanza na EV Grand Piano, kwa nitaisikiza beat yangu, natafuta kodi yangu sasa. Okay, so nimeshasikia ni nini nakihitaji. So kuna kitu kama kina delay hapa, ni kwa sababu ya hiki kitu hapa. So hii inatakiwa iwe hapa. Kwa hiyo ndo kodi. Kwa sasa nitakuja kwenye piano roll, EV Grand Piano, then nitakuja kuplay. Na hii ni D5. Kwa nitapiga D5. Kwa napiga, sorry, tunakata hapo, tufute hichi. Yes, kitu kama hivyo. So D5, A sharp, F5, C5. Kwa sasa baada ya kupiga hapo, kuna sheria ambayo mimi niliwahi kuwa ambayo nimeshaielewa ya kupiga keys. Kama unataka kupiga vitu vyako viende sawa sawa, kwa mtu ambaye anaanza kwa kujifunza FL, na kushauri nitatumia hiyo njia. Kwa nitadrag kitu chochote hapa, au nitatumia hii kwa sababu hii sijapiga chochote hapa. Nitakuja nita right click, then nita load kitu kinaitwa sampler. Hii sampler ni nitaiweka hivi, then hii sampler ni plugin ambayo imo ndani ya FL Studio ambayo ni empty, yani haina kitu chochote. Hii hata nikipiga kitu chochote humo hakilii. Kwa hiyo hii naitumiaga kama kutafutia chords zangu. So nitakuonesha jinsi ya kutafuta chords. Kwa mfano si nimeshapiga, nimeshajua hii ni D5 yangu. Kwa hiyo kitu nitachokuja kufanya, nitakuja hapa, then nitachoose labda minor natural, kwa sababu ni minor, nitaizoom hivi. Nikishaona imefunika kodi yangu yoyote, yani kodi yoyote ambayo nimeifunika nimeipiga hivi, nitabonyeza control, nitaishusha chini. Ikifunika na hizo, maana yake najua hiyo ndo ninayotakiwa kwenda nayo. Kwa hiyo ninachofanya, nitaizoom mpaka hivi, then nitashika shift, nitavuta pembeni, then nitabonyeza control, alafu kale kamshale kakupandisha juu na kuwa umeipandisha octave moja, then the same nitaishusha chini hivyo hivyo, shika shift, nita drag, then nitaachia control, alafu nitashusha chini kama hivyo. Kwa hapo tayari ninakuwa nimepata chords zangu. Kwa hiyo chochote nitachokipiga humu ndani ya hivi vivuli kitakuwa sahihi. Kwa sasa nimeshapiga hii, nitasikiliza hii, nitapiga ya pili.
Okay, so nimekupa njia ambayo Zouk tutorial ko kuja hapa nitatengeneza folder tutorials ko nitaisave humu. So hapo nimekupa njia rahisi ya kutengeneza kupata code yoyote kwa kutumia FL. So hiyo ndio njia ya kupata code. So kitu ninachoenda kukifanya, nitaenda kuduplicate hii kwa kushika control, then nita drag mpaka hivi, then control B kuicopy sehemu inayofuata. Kwa hiyo tutasikiliza ni nini tunacho mpaka sasa hivi. Okay, so guys, mpaka hapo tayari nimeshapiga, nimepata kodi yangu. So nitaenda kuchange hii plugin kwa ku replace na I think nita replace na let me see, expand. Expand ni plugin tamu sana, plugin ambayo ina vitu vingi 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 sana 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 vya kutumia. So I think nitatumia acoustic piano. Yes, like that. Nitaongeza release, then after that nitaenda nitai rename, nitaandika chords part chords, yeah, chords. Then sorry, nitai rename, nitaweka color njano, then okay, piga okay. Baada ya hapo nitakuja nita click hapa, nitaisend kwenye mixer ambapo ni huku. Kwa nitakuja hapa kwenye track, kama haionekani uta click hapa, then nitakuja hapa uta click. Kwa hiyo inajisend kwenye track ya 4, lakini binafsi naita anyway, kwa sababu ishajisend hapo, tuiache hapo hapo track ya 4. Kwa baada ya hapo nitakuja nitaiwekea kitu ili nipate sound fulani ninayohitaji. Okay, nita click, nitaweka delay kama hii, kwa hapo inakuwa na sound. Kwa hiyo sasa kama ulivyosikia, kabla ya effect ilikuwa hivi, baada ya effect, yani effect inasaidia inajaza kitu fulani hivi inakuwa ndani. So baada ya kuigonga hiyo, kwa hapo tayari tuna kodi, control S kusave. Baada ya hapo nitaenda kupiga sasa. Huwa napenda kuweka kitu kinaitwa string ili ijae kodi yangu, kwa sababu hapo ukiipiga unaisikia iko empty. So nitakuja hapa then nitaload tena expand. Baada ya kuload expand, nitakuja home, nitacopy hizi kodi tatu tatu, nashika control shift ku hold, unazi hold hadi hivi hivi hivyo hivyo, then control C kuzicopy, then nitakuja hapa nita control, nita right click, then piano roll, then control V kuzipaste humu. Kwa hiyo itakuwa inapiga. Tunatafuta string yetu nzuri. So nadhani umesikia kuna kitu kimechange, lakini tujaribu kui move octave moja chini kwa kushika control na kale kamshale ka kushika chini.
Okay, baada ya hapo, okay, nadhani umesikia imeweka kitu fulani hivi ndani. Inabidi tuiboost kidogo. Yes, like that. Lakini pia hii ngoma tunataka tuijazie bass, kwa nitashika control shift then nitamaki hizi za chini zote hizi. Hizi zote hizi, then nitashika shift nitazidrag pembeni, then nitazishusha octave moja chini. Kwa sasa baada ya hapo nimepiga mwanzo kukuonyesha kutafuta chords na vitu vifuatavyo na vitu baadhi ambavyo umevisikia. So kitu ambacho kinaenda kufuata kwenye tutorial inayokuja, nitaenda kukuonyesha sasa jinsi ya kuipiga, kuweka string baadhi, vinanda, guitars na vitu kama vifuatavyo. So tuonane kwenye tutorial inayokuja.